Vipi mwenzetu? Maana umerudi umefikia hapa. Una nini? Maana umekaa kama kindala ndege.
Yaani mimi hata sielewi nianzie wapi kukuelezea, kwa sababu hata nikisema niongee sidhani kama utanielewa.
Yaani mimi hizo habari zako za mafumbo mafumbo hizo ndio sizipendagi kabisa. Alafu hapo unavyoniona nataka niende chooni. Nimerudi hapa kwa sababu nimekuona. Sasa ukianza kunizunguka mimi sikuelewi kabisa.
Yaani ujue mke wangu. Na, yani chukua. Yaani hicho unachokiona kilichoandikwa hapo hakuna chenye uongo, ukweli wote ndio huu ambao umeandikwa hapo.
Sasa mme wangu kabisa na wanaume wako wote umeshindwa kupambana ili usifukuzwe kazi.
Yaani mimi kama mwanaume nilipambana kuhakikisha natafuta kazi nikaipata. Na vile vile yakaja kutokea kazi nimeikosa. Kwa ni moja ya matokeo kama ilivyokuwa matokeo mengine.
Mama ulikolala huko. Yaani mwanaume kabisa umekaa umejirudisha, umekaa hapo.
Lakini mke wangu, kwenye maisha unatambua kuna ups and down. Kwa hiyo na mimi ni moja ya mapito ambayo nayapitia kama wanavyoyapitia binadamu wenzangu.
Kwa hiyo nini maana yako?
Mimi nimefukuzwa kazi kama ulivyoona barua ilivyojieleza. Malengo yangu na fikra nikasema labda mke wangu upo utanifariji, mke wangu huko upo utanipatia maneno ambayo kidogo anaweza kanifanya nikajipanga upya.
Yaani baba, faraja sasa katika lipi yani nikufariji nini? Yaani swala muhimu ni wewe kupambana kutafuta kazi. Mimi nakufariji wapi? Afu sikia nikwambie. Tulivyoumbwa sisi, yani Mungu kila mmoja alimpa majukumu yake. Sijui unaelewa baba? Kwamba wewe mwanaume utatafuta kwa jasho, alafu mimi mwanamke nitazaa kwa uchungu. Kwa hiyo naomba tusitwishane kabisa mizigo ambayo sio ya kwetu. Yaani mimi huko kwenda kutafuta kazi sio mzigo wangu. Huo ni mzigo wako wewe. Kwa hiyo mimi eti nizae kwa uchungu tena nitoke nipambane nikatafute kwa jasho nikulishe wewe. Hivi we inakuingia akilini wewe?
Mimi sina maana hiyo.
Kumbe
Ila maana yangu ni kwamba nadhani unatambua fika kwamba kuimba kupokezana. Na mimi hili ni moja la pito ambalo nalipitia. Ujue mi kuna muda nakaa najiuliza, ikiwa mimi leo nimepoteza kazi, unaongea maneno hayo, iweje kesho nikapoteza kiungo mojawapo kwenye mwili wangu utanipenda?
Ndio itajulikana hapo hapo. Ndio itajulikana hapo hapo wakati huo hicho kiungo kimetoka ti, ndio hapo ndio itajulikana kama kupendana au la. Lakini beti mimi kufanya majukumu ambayo sio ya kwangu. Kwa kweli baba sitaweza. Yaani sitaweza kabisa.
Eh? Beti, maneno haya yanatoka kwenye kinywa chako.
Ndiyo beti mimi. Hiki hiki.
Eh?
Siwezi kabisa. Tena upambane siku 4 tu nakupa. Nungunika, jikalishe, jifanyeje? Baba, mimi siwezi. Una kazi ndio hivi. Je, ukikaa ndani si nitafubaa mimi? Hiyo itakuwa uongo. Sitaweza kwa kweli. Yaani wewe. Shika. Ndio nishakaribia, ila hivyo vyombo vyako utavimaliza mwenyewe.
Haya.
Namde mzima.
Usalama upo ndo kama hivyo. Tuko hapa.
Maana umenisusa hatari.
Mambo mengi shoga yangu.
Haya, tugawane hayo mambo mengi, maana sio unayapanga peke yako.
Shoga Shoga yangu. Unatoka unaenda huko unashinda huko unarudi kama ulivyo.
Kwa kweli hata mimi naona.
Kwa shoga yangu vipi ile safari tunaenda?
Safari gani?
Si safari tulikuwa tumepanga tunaenda na umesahau.
Ah. Sana. Yaani kwanza mambo yashavurugika, yaani mambo yako balangu balangu kwa kueleweki tafalani.
Kwa nini?
Huyo bwana leo karudi anakuja na makaratasi yake. Shika usome. Kuja kutazama wewe kafukuzwa kazi yeye amefanyaje basi tafalani hapa hamna safari hamna nini.
Kachishwa kazi.
Ndio madai yake.
Kwa hiyo shoga yangu mwanaume kachishwa kazi na wewe utaendelea tu kukaa naye.
Nani? Nani kwanza akae naye? Maana ujue mimi sioni hata tofauti alivyokuwa na kazi na sasa hivi ambavyo atakavyokuwa na kazi. Maana ana kazi nipo hivi. Hapa ndo ana kazi yake, wewe umeona? Je, sasa hivi ana? Anipishe mimi.
Bora tu shoga yangu umejiongeza. Maana hata mimi mwenyewe yani mimi nikiona mwanaume hana kazi siwezi. Yaani hicho ni kitu ambacho mimi siwezi kabisa. Yaani shoga yangu bora tu umejiongeza. Sasa nisiongee sana mimi nikaonekana nina gubu naongea na kushauri vibaya. Maisha yenyewe ndio hayo ya kula miogo.
Unataka?
Aka.
Hivi vile vijuisi unavyo bado?
We naye.
Mimi ndio umeshanikaba pa.
Ingia ukachukue huko ndani.
Wewe mimi mgeni bwana, nenda ukaniletea juisi, mimi nishushie miogo yangu bwana wewe.
Mimi naushoga.
Ah. Wewe unashoga mashaka, tutaonana.
We naye.
Ndio nishamaliza mimi, usinitie jaka moyo, ushoga gani?
Haya baadaye nitakuja huko huko. Haya poa.
Binamu, vipi tena? Wai. Vipi?
Kama kawa niambie.
Umetulia.
Ujue sisi kama wanaume tunapokuwa tumekumbwa na matatizo huwa tunatakiwa tutafute sehemu iliyotulia tuweze kukaa na kuweza kufanya recovery ya kile ambacho tumekipoteza.
Bado umeniacha njia panda kaka.
Ujue ndugu yangu, mimi nipo kwenye mapito. Kama mwanaume yoyote yule lazima apitie mapito. Kwa hiyo na mimi niko kwenye yale mapito ambao wanayapitia wengine, lakini ya kwangu yanaweza yakawa ni makubwa na mazito.
Nini? Kazi au wife tena?
Kwanza ni kazi, lakini pili ni mke wangu Beti. Brother, mimi nimepoteza kazi.
Ah, pole sana ise.
Kama unavyojua, kazi mbaya ukiwa nayo, kazi mbaya.
Ukiwa nayo.
Sasa mimi nimepoteza kazi, faraja na amani nikaamini kwamba nitakuja kuipata kwa mke wangu Beti, lakini Beti naye amekuja kuwa kikwazo tena kwangu. Yaani pale nilipopata kidonda, yeye ndipo amekuja kutia tena msumari.
Yaani kaka, toka mara ya kwanza nakuja kwako namuona yule mwanamke, mimi nikasema kabisa huyu sio, yani huyu sio kabisa mwanamke wa ndugu yangu. Ndugu yangu mpole, unapenda sana, lakini yule mwanamke alifuata kitu kwako.
Ujue brother, Mungu aliwaumba Hawa, akamuumba na Adamu mmoja. Hawa ni wengi, tuwaoe tuwastiri. Na katika hao mimi nikamuona Beti, nikamchukua nikasema niweze kumstiri na kuficha aibu zake. Lakini Beti alikuja kwangu kwa maslahi. Beti alifuata mimi kwa sababu nina kazi. Leo nimekoswa kazi, Beti hana time na mimi. Sithaminiki, sina thamani tena kwake.
Kweli kabisa, kila jambo hutokea kwa sababu lake.
Kabisa. Kila jambo linakuja kwa sababu na linaondoka kwa sababu.
Yataisha kaka, haya mambo yataisha tu, yanatokeaga.
Kabisa.
Unaelewa? Kwa hiyo usipanic.
Niambie vipi? Unajua kuna jambo nimelisikia sijalipenda kabisa
Jambo gani?
kuhusu yule shoga yako. Unajua si ni binadamu, sawa? Yaani kuna kupata, kuna kukosa. Si unaelewa? Kwa hiyo ndugu yangu mimi Biko yuko kwenye hali ngumu sana sasa hivi. Na mtu wa kumfariji ilibidi awe mke wake. Ndugu yangu sasa hivi hana kazi, ushaona? Ila anapambana. Mungu akimjalia anaweza pata kazi nyingine, lakini mke wake ndio inabidi amfariji sasa hivi. Sasa mimi nilikuwa naomba wewe uende ukaongee naye mke wake, shoga yako, mwambie bwana, haya ni maisha, ishi naye kawaida. Ushaona?
Sasa mimi niongee naye nini wewe? Ina maana wewe hapo unafurahia maisha shogangu anayoishi? Yale maisha yao wanaoishi pale, maisha yenyewe magumu, yani maisha magumu magumu. Kwa hiyo unafurahia shogangu aendelee kuteseka vile?
Kwa hiyo nataka kuniambia ikitokea siku na mimi sina kazi inakuwaje? Au mko njia moja?
Tena sasa sikia nikwambie tena, yani hilo pigia mstari. Yaani mimi imetokea siku huko umeenda umekosa kazi, umekosa mishemishe zozote za kuingiza hela, eti unakuja hapa unalialia sijui huna kazi. Kwa hiyo unataka mimi nifanye nini? Yaani mimi nijua hapo unaongea point, unaongea vitu vya maana, labda kuna kazi umepata, labda unaongezewa hela, unapata mishahara mikubwa. Kumbe unaongea kuhusu habari za shoga yangu. Kwa hiyo unafurahia shoga yangu anavyoteseka. Ndio unaongea vitu vya maana, kumbe unaongea mambo ya angalia, unaongea hivi sikuelewi. Yaani usiniambie kuna vitu.
Yes. Bwana, ndugu yako hapa nimekwama baba, niko juu ya mawe. Naomba nisaidie 2000 tu. 2000 tu baba yangu. Kwa hiyo hauna? Ah, poa mwanangu, haina noma. Sawa. Poti kama poti. Niambie. Ah, ndugu yako sielewi mimi hapa. Mwanangu naomba nisaidie hata 2000 tu, 2000 tu. Baba kwenye namba hii, kwenye namba hii baba. Jina litatoka Alfred, hilo hilo. Ah, nisaidie baba yangu. Haya, poa. Shukrani, shukrani, shukrani poti, nimeiona. Ah.
Mwangalie. Mkaka mzima, yani kutwa umeshinda umekaa hapo. Hivi unashinda kutafuta kazi ukafanya wewe? Yaani kazi yako kubwa ni kumfubaza tu shoga yangu amekaa pale nyumbani hana kazi ya kufanya, yuko pale ametulia tu. Wewe mwanaume mwenyewe wewe umekaa zako tu hapo, hamna kazi unayoifanya. Kwa sababu gani usitafute kazi wewe?
Ujue na kuheshimu. Sawa? Delila na kuheshimu, naomba uniheshimu kama ninavyokuheshimu. Sijui unanielewa? Hivi kwa nini unapenda kufuatilia maisha ya watu wewe? Aya, kama shoga yako anafubaa wewe inakuuma kama nani?
Kwa nini sikwambii?
Wewe inakuuma kama nani?
Nafuatilia maisha ya watu eh? Kwa hiyo hutaki kuambia ukweli?
Aya, mke wangu mimi anafubaa, wewe inakuuma nini wewe?
Utaki nikwambie ukweli? Mimi lazima niwe kwa sababu mimi ni shoga yake. Haiwezekani mimi shoga yangu mimi, yani amekaa ovyo ovyo tu amechakachaka hivyo, wewe ujiangalie ukananili, kwa nini usitafute kazi ya kufanya? Tafuta kazi ya kufanya mtoto wa kiume bwana. Sasa unashinda umekaa hapo kijiweni vipi wewe?
Kwa hiyo mimi sina kazi ya kufanya ila wewe kazi unayo. Wewe kazi unayo. Wewe si mdangaji.
Unasemaje?
Umenisikia? Kwani umeweka pamba masikioni? Wewe ni mdangaji, watu wote wanakujua kwamba wewe ni mdangaji.
Unasemaje? Mimi nadanga?
Kumbe unafanya nini wewe?
Sasa sikia nikwambie. Tena ni afadhali yangu mimi ambayo unaniambia mimi nadanga kuliko wewe mkaka mtu mzima umekaa zako hapo utafuti kazi ya kufanya, kazi kushinda tu hapo unapiga unaongea na simu. Eti yo sijui nini. Ndio maisha unayoyaona yanafaa kwako.
Unataka kujua upande wa pili wa sarafu. Ah, nakuuliza unataka kujua upande wa pili wa sarafu, si ndio?
Upande gani wa pili? Kwa hiyo unataka kunifanya
Ulie nisishinde kukupiga, nishakwambia sawa. Sikia, nitakubutua. Delila, nitakubutua, nisikuficha, nakwambia ukweli. Nitakuvuruga hutoamini.
Unijui wewe.
Nipige. Nipige. Nipige sasa, unipige. Wewe unajifanya mwanaume, nipige.
Sikia nikwambie Dela.
Nipige sasa, si mwanaume unajifanya mwanaume, nipige sasa.
No, sikia, mimi sitaki makubwa na watu.
Nipige tena ulivyokuwa unanipiga.
Sitaki makubwa na watu. Naomba nisamee yaishe. Sitaki makubwa na watu. Niliyokuwa nayo mimi yananitosha. Haya nayo yapitia mimi kwa wakati huu yananitosha. Kwa sitaki nikupige wewe, mimi niende nikaishie pabaya, au wewe uende ukaishie pabaya. Naomba niache kama nilivyo na maisha yangu.
Wewe. Wewe. Shoga yangu. Shoga yangu.
We Delila, nipo huko.
Shoga yangu.
We nini?
Shoga yangu. Yaani mimi kweli, mimi shemeji mimi. Shemeji mimi kunifanyia hivi, mimi kitu gani mimi ambacho nimemkosea? Kwa hiyo mimi kosa langu ilikuwa ni nini pale? Mimi kumwambia atafute kazi mimi.
Kwani nini bwana, mimi sikuelewi, unakaa unanizunguka bwana, kama unakaa mbuyu, si useme nini sasa?
Shemeji mimi anataka kunibaka.
Kubaka wewe. Ah, kikubwa nini?
Mimi nimemwambia tu kwa uzuri, nimwambiaje? Mimi naomba atafute kazi kwa sababu mimi maisha haya mnaoishi mimi sio maisha. Mimi nimwambia tu kwa uzuri, kwa moyo wangu tu mzuri. Nimwambiaje shemeji? Mimi naomba utafute kazi kwa sababu maisha mnaoishi pale shogangu unamfuja. Mimi ndo amekuwa kosa shogangu, ameniburuza, ameniburuza, ameniburuza. Hebu angalia mimi hivi shogangu kweli.
Unataja kunitolea mchozi. Hivi Biko ana akili? Baada ya pambane akatafute kazi, anataka kubake. Hivi kwa wanaume gani hasa? Na yuko wapi? Eh? Atanitambua. Wewe ngoja.
No.
Vipi?
No, mimi kwa nini kosa langu mimi nini mimi? Mimi nimemfanya, nimemkosea nini rafiki yako?
Nini?
Mimi nimemkosea nini mimi?
Rafiki yangu gani?
Mpaka ananifanyia yote hayo kwa sababu gani?
Rafiki yangu gani kwanza?
Rafiki yako Biko.
Biko?
Ndio.
Biko amefanya nini?
Yaani Biko mimi kuniburuza mimi anataka kunibaka.
Biko mwanangu mimi, mshikaji wangu mimi. Nakaa naye maskani kabisa, anataka kukubaka wewe.
Ndio huyo huyo. Ndio.
Umemkuta wapi?
Kule kijiweni kwa mimi nimemkuta amekaa, namwambia aje shemeji. Mimi nachoomba shemeji, tafuta kazi ufanye, sio unashinda hapa kijiweni umekaa. Eti mimi ndio kosa langu mimi. Mimi nimemwambia tu vizuri, mimi sijamfanya.
Ingia ndani. Nakuja.
Wewe unakuaje?
Wewe vipi mwanangu? Mbona hai hai?
Biko yuko wapi kwani?
Biko alikuwepo hapa muda sio mrefu, ameondoka kitambo kidogo.
Mwanangu Biko ananitafuta ujue man.
Kwani kuna nini mwanangu?
Amekuja mwanangu wife pale maskani nini, kachafuka chafuka nini, ananiambia, "Oh, Biko kanichenjia, kanipiga kinoma, kanizalilisha mbele za watu." Sasa mimi nimemkosea nini mwanangu? Ushaona? Kaka nikudanganye nini? Wife kaja analia mwanangu, analia, ananiambia, "Oh, Biko mwanangu ananiambia nimefika pale Biko amenichenjia, kanipiga, kanizalilisha, nguo yake mwanangu ina mavumbi vumbi nini." Sasa anaweza kutengeneza sini kama hiyo?
Unajua wanawake si watu wa kuwasikiliza sana ndugu yangu. Ukipenda kuwasikiliza wanawake utagombana na kila mtu. Lakini Biko ninayemjua mimi ni mtu fulani mtaratibu, mstaarabu.
Mimi mwenyewe nashangaa kaka.
Yaani sidhani kama angeweza kufanya.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa yani Biko yani. Biko mbona mimi mwanangu sana? Wife kamkosea nini sasa?
Ila kama kafanya hivyo, kama kafanya kweli kazi ngumu, lakini sidhani, yani sidhani kama Biko anaweza kufanya kitendo kama hicho. Sijui lakini.
Oh, mwambie namtafuta. Taongea kiume. Sawa? Mwambie namtafuta mwanao.
Wewe. Nini? Nini? Tazama pande zote, zungusha macho. Siogopi jirani, siogopi mjumbe wala yani wala mahakama, na kuanzishia hapa hapa.
Ujue Bite, mimi sio mgeni kwako. Mimi nakutambua vizuri, sawa? Sasa hiki unachokifanya mamangu unanifedhehesha.
Wewe mbona kutazama? Hivi mwanaume wewe una nini na wewe una nini? Eh? Wewe mazingira huoni ila mimi. Yaani wewe sijui mwanaume gani yani. Yaani huna haya wala hujui vibaya. Ona uso wake.
Kwani mimi nimefanya nini? Labda kitu gani kibaya ambacho mimi nimekifanya?
Ah, unajisaulisha mwenyewe. Au unajikuta yani unajisaulisha. Hivi zinakutosha?
Basi mimi nikuombe kitu kimoja. Kama kuna baya ambalo mimi nimelifanya, na kuomba twende tukalizungumzie nyumbani.
Nyumbani wapi? Wewe mbona kusubiri nyumbani? Eh? Biko, wewe mbona kusubiri nyumbani? Uliowafanya wewe uko sawa. Kwa hiyo mimi nikasubiria nyumbani. Ila wewe, yani sijui mimi nilikuwa wapi wakati posta zinaitwa hata sikukuchunguza akili zako wala ufahamu wako.
Lakini ngoja nikwambie kitu Bite, angalia mazingira, watu wanatoa.
Eh? Mimi siogopi mazingira, watazame, watazame. Majirani tazameni, tazameni. Hivyo wakwenda kumbaka Delila wewe. Eh? Anguka uzimie. Eh? Tena we usiniletee sura yako unanitolea machozi, mimi mwenyewe na machozi yangu hapa pipa nikiyatoa. Wewe ndio nani? Kumbe nani?
Mimi nimemba.
Nani? Eh?
Sawa. Basi
Usinililie nakwambia, usinililie kaka kabisa. Zimia anguka.
mimi
Wajifanya hujui. Usinitolee macho. Biko nitakuzingua, Biko nitakupromosha nguo ya mawe, Biko unanijua vizuri. Eh? Biko. Kumbe nani? Nani? Naongea nani hapa?
basi mamangu, nakuomba hili jambo tukazungumzie nyumbani.
Naongea nani? Hapa tuzungumzie nyumbani, tuzungumzie hapa hapa tunamalizana.
Nakuomba. Sikia, nakuomba mamangu.
Nimechoka.
Nani Beti, sikia, nakuomba.
Wewe mwanaume gani? Baadaye ukatafute kazi, unaenda kubaka.
Tusianze kuzungumza hapa.
Wewe Biko, wewe.
Jaribu kuwa na stara mdomoni mamangu.
Hey, stara nishaifanya sana. Yaani nishaifanya mno, nishaifanya mno stara, nimechoka.
Kwa sababu hata mimi hilo swala mimi naona ni geni kwangu. Mimi nimembaka nani wapi saa ngapi?
Nisaulishe.
Basi nakuomba mamangu, tusiwape faida watu wanaopita. Tukaonekana na sisi ni wapumbafu katika wale wapumbafu waliopindukia na sisi tukaingia kwenye orodha hiyo. Nakuomba twende tukaongezee nyumbani.
Usinishike, tangulia.
Sasa mke wangu, mimi nilikuwa nakuomba twende tukazungumzie ndani.
Naomba uzungumze hapa hapa. Na kama uwezi niambie. Usitaki kwanza tena kunizunguka zunguka, sitaki kabisa.
Jue Bite, mimi hichi ninachokuambia ndicho chenye ukweli. Hakuna ukweli wowote utakaosikia kwa mtu yoyote kuliko unaokueleza.
Kwa hiyo anakusingizia, si ndio?
Yaani ukweli ni kwamba mimi sijambaka Delila.
Yaani huo ndo ukweli. Na mimi kama nakuongopea, niko radhi hata nife sasa hivi. Nifufuke hata ng'ombe, niko radhi.
Eh?
Ila ukweli naokuambia mimi sijambaka Delila. Ngoja nikwambie kitu nani Bito. Mimi nilikuwa nimekaa pale kijiweni. Nani ule Delila kaja, alipokuja pale akawa anaongea maneno ambayo kidogo mimi sikupendezwa nayo. Sasa yale maneno yakawa yananichefua, yale maneno yakawa yananiumiza katika moyo wangu. Ni kweli mimi kazi sina, ni kweli mimi sasa hivi maisha yangu hayaeleweki. Lakini wai anaongea like kama ananijua sana kama mke wangu.
Aha, kwa hiyo kwenye hayo maneno ukaamua umkimbize, utaki kumbaka. Asinge kuchoropoka, si ungembaka wewe?
Mimi nikwambie, nilichokifanya mimi nilipaniki. Nilipopaniki mimi nikaa namkaripia tu, nikaa namwambia bwana wewe haya maisha unayoyafanya mimi siyataki.
Aha, na tena ukiwa unaongea na mimi, naomba machozi yako siyataki. Mimi mwenyewe na machozi yangu Biko, nikianza kuyatoa hapa hapata tosha. Sawa? Tuongee tuelewane. Habari za kunilia mimi sitaki. Sawa?
Mi naomba nisamehe. Nisamehe kwa kosa ambalo mimi sijalifanya. Alafu kwa nini mimi niende nikatembee na Delila? Wewe umekoswa nini? Labda ni kitu gani ambacho yeye Delila anacho wewe hauna mamangu? Mbona wewe umekamilika kila idara?
Hivi unahisi mimi ni wakudanganywa eh? Hmm? Mimi sijakuelewa hata kidogo. Na sidhani kama nitakuelewa. Na itoshe tu kusema ni tusije tukapeana tabu, kwanza kuvurugana. Mimi itoshe tu kusema naomba nini zangu nyumbani.
Ha? Kwa hiyo Delila unataka uende nyumbani?
Siwe tabu, niondoke zangu nyumbani.
Ah, Bite. Uende nyumbani kufanyaje tena lakini?
Kwani mwanzo mimi nifanya nini huko kwetu?
Bite, unatambua fika kwamba mimi bila wewe siwezi mamangu.
Utaweza tu. Kwani kabla mimi ilikuwaje?
Unatambua fika kwamba mimi nakupenda sana wewe.
Sasa kama ungekuwa unanipenda kabisa, yani ungepambana ukiwa kama mwanaume kwenda kutafuta kazi na sio kwenda kupambana kutaka kubaka wanawake.
Au ni maneno tu ya watu. Yaani yule ameamua kufanya hivyo ili kunifedhehesha. Na sijui malengo yake kwangu ni yapi, ila sasa isifikie stage mpaka unaanza kuniambia kwamba unataka uondoke uende nyumbani.
Ah.
Sasa ukienda nyumbani mimi naishije hapa lakini mamangu? Mimi nimekuzoea Bite, sikia.
Usinishike bana.
Mimi nakupenda. Bite, sikia. Nakupenda, nakupenda sana.
Niachie mkono wangu.
Bite. Ukweli mimi maisha yangu bila wewe siwezi. Mimi nakupenda, nakupenda sana.
Haya, nimekuelewa basi niachie mkono wangu.
Bite, usiondoke.
Sasa uniachie mkono wangu.
Oya. Oya.
Wewe Devi vipi?
Oya. Wewe umemfanya nini mke wangu?
Wewe Devi nini lakini?
Umemfanya nini mke wangu? Oya, kape.
Devi. Devi.
Kwani mimi nimekosea wapi lakini mjomba mimi nimekosea wapi?
Umemfanya nini mke wangu? Umemfanya nini?
Nimekosea nini lakini sikia mimi nimekosea.
Oya. Umekwaje umebaki mke wangu?
Majirani, Devi niachie mume wangu Devi.
Umebaki mke wangu?
Devi.
Umebaki mke wangu? Umebaki mke wangu?
Devi. Devi. Devi.
Oya, Biko.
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 Devi unaona Devi, niachie mume wangu Devi.
Biko.
Devi, Biko.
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 Oya, Biko.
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 Biko. Biko baba.
Oya.
Devi, unaona mume wangu Devi, namtaka mume wangu Devi.
Biko. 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 Oya.
Biko. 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 Biko baba. Biko, amka, mimi siondoki tena. Biko. Biko wangu.
Hivi.
Ndio.
Fresh.
Oh, ishi vipi?
Kama kawa.
Uko kazi bwana?
Kaka. Uko poa lakini.
Kimtindo.
Sasa unajua Devi, ngoja nikuulize kitu. Unajua mimi tangu nihamie katika kitongoji hiki na kuona kabisa macho yako yanaonyesha huna furaha na huna amani kabisa. Na sijajua ni kwa nini, lakini mimi nikikumbuka tulivyokuwa tunasoma shuleni, ulikuwa mtu mcheshi sana. Ulikuwa mtu mwenye furaha, mwenye amani. Sasa sijajua kinachokusibu ni nini.
Ni kweli kaka. Ila kaa utambue utuzima dawa. Alafu dunia ina mambo mengi na siri nyingi sana. Mimi nimefanya mambo makubwa sana ndugu yangu. Yaani brother, nimefanya mambo makubwa. Yaani mpaka nahisi kuna muda yani Mungu ananioshea kidole. Ushaona?
Ni kweli kabisa nakuona, lakini mimi pia nikwambie tu ukweli Devi, sina furaha kabisa na sina amani katika moyo wangu. Kuna tukio lilitokea maeneo ya Buza. Kuna jamaa mmoja alimuua ndugu yangu. Baada ya kumuua akakimbia akatokomea, akaenda sehemu za mbali.
Buza.
Sasa hicho kitu kinaniumiza sana. Siko sawa kisaikolojia. Lakini nikwambie kitu kimoja, nimeapa mtu huyo nitamtafuta popote alipo. Na nikimpata lazima apate adabu yake. Kwa sababu haiwezekani kabisa kwamba ndugu yangu mimi wa damu, damu yangu mimi inaangamizwa, alafu nitulie tu. Ah, Devi, haiwezekani. Haiwezekani.
Unasema Buza? Umejaribu kuchunguza yukoje? Labda alivaaje?
Kuhusu uchunguzi bado unaendelea. Na tukishafika hitimisho lazima tuchukue kitendo kikubwa sana na kikali. Sababu haiwezekani, sidhani hata kama wewe Devi ungeweza kuvumilia jambo kama hili.
Say.
Dola. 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 Dola.
Wewe tena kimekuleta nini hapa?
Ulikuwa umelala?
Mimi niko huko nasikia mtu anagonga, najua mtu wa maana, kumbe mtu mwenyewe Lunda. Kitu gani kilichokuleta hapa?
Dola, lakini kwani unapenda kufoka bila sababu na hujui kilichonileta?
Mimi na wewe tulishamalizana na nilishakukanya usifike hapa. Usichokielewa wewe kitu gani?
Devi yuko wapi?
Hivi wewe mzima kweli wewe? Devi anaishi hapa? Kwanza Devi hayupo, hayupo. Nenda kwake. Kwanza hayupo hapa.
Kwake hayupo na mke wake hayupo. Na nimeambiwa kwamba anaishi hapa kwa dada yake.
Hayupo, alikuwa ameshaondoka, hayupo.
Sasa nisaidie basi umtafute alafu na mazungumzo naye.
Nisikize nikwambie. Nishakwambia Devi hayupo. Umeshanielewa? Na kama una shida hayupo, sijui ameona, mtafute unapopajua wewe. Ila nachokwambia kitu kimoja. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga ngolongolo zako hapa.
Lakini sasa
Mbona wewe uelewi wewe? Hilo sikio lako halisikii. Basi hata kuelewa pia ni tatizo. Nimekwambia usifike hapa.
basi aishi.
Siku nyingine nitatoka na maji ya ukoko nitakumwagia wewe.
Basi aishi, aishi. Aishi, aishi.
Ovyo.
Hivi hujasikia chochote kuhusu muuaji?
Hapana, lakini nimesikia kwamba ile leni anayotumia imepatikana wilaya hii.
Wilaya hii? Wilaya hii? Sasa hapo nitakuwa nimepata kitu fulani. Kuna jambo nimepata hapo. Sawa. Unaanua nguo?
Yes,
Anua nguo.
Ndugu yangu vipi?
Yaani siko sawa kabisa.
Nimetoka chumbani mwenzangu nakutana na sahani ukumbini. Vipi? Nikakutizama hata ninataka kuongea na wewe mwenzangu hata sikuoni.
Dadangu utanisamehe. Yaani na mambo mengi kichwani yananichanganya. By the way, mimi nafikiria kwenda kurudi kijijini.
Yaani mtu tu bila sababu yoyote akufuatilie wewe, akuchunguze wewe. Kwa nini una issue gani?
Dada, mimi mjini pamenishindwa yani. Ni mambo tu ya kidunia, ila acha niende kijijini nika refresh mind kidogo.
Na huyo mke wako unamwachia nani? Familia yako?
Dada, kunisaidia najua unatamani lakini hutoweza.
Sikiza nikwambie kitu kaka yangu. Maisha ya siri kwa sasa hivi haiwezi kukusaidia kitu chochote. Kwanza ushakuwa mtu mzima. Si umeona una familia ile. Panapokuwa na jambo ni sahihi ukakaa na ndugu zako, watu ambao wanakushauri, ukaliweka bayana, ukajua unashauriwa nini. Hivi sasa hivi kweli uache familia yako uende kijijini? Hali yenyewe ya maisha ilivyo ngumu sasa hivi. Uende ukapigwe na jua kali la kijijini. Hivi unajua maisha yalivyo kijijini wewe? Okay, sawa. Sababu ya kukupeleka kule ni kitu gani?
Nitakuaga kesho asubuhi. Ila inabidi niende kijijini.
Naomba uje basi. Hapa juu. Fanya faster basi. Yao. Poa.
Runda amekuja nyumbani anakutafuta Devi, kwani kuna nini?
Ngoja mimi nikimbie kwanza. Yaani ngoja mimi nikimbie, sawa?
Basi unipigie.
Nitakupigia namba nyingine.
Habari za hapa?
Salama, kwema huko kutoka.
Ah, huko kwema. Poleni sana na msiba, maana ni mwezi mzima umepita sasa mpaka sasa hivi. Kwa natafuta ndugu. Poleni sana na msiba.
Tushapoa, tushasahau, ndio hivyo tena ishatokea.
Ah, aisee. Poleni sana.
Asante.
Shemeji.
Kwema shemeji.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana shemeji. Shemeji, poleni sana na msiba.
Da, tumeshapoa. Tumwachie Mungu.
Ah, poleni sana.
Tumeshapoa. Ah, shemeji.
Abe.
Kwema.
Kwema.
Uko poa? Ah, sasa shemeji, unaweza ukaniambia kwamba kifo cha ndugu yangu kilitokea tokeaje? Chanzo ni kipi hasa? Sasa unaweza ukanionyesha picha yake? Huyu si Devi huyu? Si Devi huyu? Ha. Shemeji. Oh, okay. Sawa shemeji. Sawa.
We nani?
Samahani dada.
Samani? Yaani we ni nani na unafanya nini kwa madirisha ya watu?
Dada, nimechoka, tunaamua kupumzika kidogo dada.
Yaani kumbe wezi wako. Yaani unaona ni madirisha ya watu afu unasema umepumzika.
Na kwa nini usipumzike nyumba zote uje kupumzika hapa kwenye nyumba ya watu?
Hapana, samahani sana dada. Mimi ni mpita njia, nilikuwa nipumzike kidogo kwa. Samahani.
Vipi vipi? Mbona umekaa peke yako? Vipi?
Safi.
Na mbele.
Poa.
Mbona poa tu.
Unajua wifi? Yaani kuna vitu kabisa sivielewi. Nilikuwa nimekaa hapa na Lunda. Baada ya kumuonyesha tu picha ameondoka. Sasa ananichanganya.
Umeonyesha tu picha?
Ndiyo.
Ukaondoka. Hebu nione hiyo picha. Huyu mtu mbona kama namjua?
Unamjua? Unamfahamu vipi?
Lakini hamna shida. Kalunda akirudi tutakaa tutaongea. Yeye maana kila kitu kitakuwa sawa. Sawa pia. Sawa. Wewe usijali, usiwaze sana.
Wedola, sasa nisikilize, nitamtafuta popote alipo. Kama hutaki kumtoa nimuone. Na ni lazima niwakamate wote. Wedola wewe. Wewe si unamficha sio? Wewe una akili nyingi sio? Una akili nyingi kunishinda mimi. Sawa, mimi naondoka, lakini mguu unaelekea polisi. Na wewe nitakukamata utuambie Devi yuko wapi. Utatuambia tu. Wewe si unanifanya mimi mjinga sio? Sina akili sio? Nikwambie kitu. Nisikize Dola, nikwambie kitu. Wewe Dola. Sasa naelekea polisi. Nitawafunga. Unanichezea akili mimi? Usilete ujinga kabisa mimi. Shemeji. Wapi tena unaenda?
Anaenda hapo dukani.
Ah, sawa. Basi samahani. Naomba tuongee kidogo. Zungumza kidogo.
Sawa.
Sasa unajua kuna kitu nilikuwa bado sijakwambia.
Kitu gani?
Devi alikuwa rafiki yangu sana. Tumesoma pamoja. Kiufupi tunafahamiana mno. Lakini kwa kile alichokifanya sikutegemea. Yaani sijaamini kabisa macho yangu. Kabisa. Nilienda kwa dada yake Dola sikumkuta, na inasemekana kahama pale.
Kwa dada yake amehama?
Ndio. Lakini sasa kinachonishangaza, Devi alikuwa rafiki yangu mno. Mno. Alikuwa mshikaji wangu wa karibu sana. Sawa. Wewe si unaenda dukani? Nenda dukani. Sawa.
Dada yangu asante sana. Yaani una moyo wa kipekee. Mungu akubariki sana dada.
Usijali Devi. Sawa? Usijali, sisi wote ni binadamu na matatizo humkuta kila mtu. Kwa hiyo kuwa tu free. Sawa?
Sawa.
Hebu niambie. Umekutwa na nini wewe? Mbona sikuelewi, ni kama umechanganyikiwa, yaani mtu ambaye hujielewi. Nini shida Devi?
Yaani dada yangu ni story ndefu ila nikuhadisie kwa ufupi tu.
Ndio.
Mimi nilipataga hela za mirathi, tukagawana na dada zangu. Baada ya kupata ile hela nikawa nafikiria nifanye biashara gani. Nikakutana na rafiki yangu ambaye niko naye toka utotoni. Ile yeye ana biashara zake za bodaboda. Kwa hiyo akanambia yeye kuna biashara ambayo anaifuatilia mambo ya migodi. Tuliongea muda mrefu sana, akanielezea inakuwaje, akanionyesha watu ambao wamefanikiwa. Basi na mimi nikaingia na tamaa ya kuweza kufanya ile biashara. Tukasafiri tukaenda hadi Mbeya, tumefika Mbeya tukakutana na hao watu wanaodili na hizo mambo.
Ndio. Ah, Devi. Usilie. Devi. Devi. Wewe ni mtoto wa kiume, sawa? Upasi kulia. Umenielewa Devi?
Dadangu binadamu,
Wewe ni mtoto wa kiume. Hebu nielezee ilikuwaje? Baada hapo ilikuwaje? Kwa hiyo
yaani hela zote amechukua,
usilie Devi. Basi, basi.
hadi kurudi huku amenichangia mimi, huwezi amini, yani ananichangia kama yatima.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu rafiki yako ndo amepanga dili na hao marafiki zake wakutapeli wewe, si ndio?
Ndio.
Lakini Devi, ulitoaje hela zote hivi kiurahisi hivyo? Eh?
Yaani binadamu unaweza ukamwamini mtu kumbe.
Hata hivyo ni mwanaume, vumilia. Sawa?
Sawa.
Ila pole sana, nakuonea huruma.
Asante sana dadangu.
Sawa?
Asante.
Kunywa basi chai usipoe.
Yaani nashukuru sana ulivyonipokea dadangu. Yaani una moyo wa pekee.
Hakuna shida. Yaani wewe kuwa free hapo kama nyumbani. Ukimaliza uingie ndani ukaoge. Hakuna shida.
Sawa dada, asante. Mungu akubariki sana dada.
Usijali Devi. Sisi ni binadamu, hata mimi popote pale naweza kupata matatizo. Akatokea mtu yoyote ambaye simjui wala sio ndugu yangu akanisaidia. Kwa hiyo mimi kukusaidia wewe usoni labda kuna tatizo, wala hakuna tatizo. Mimi ni binadamu kama wewe, na binadamu sisi sote ni ndugu. Sawa Devi? Wewe usijali.
Sawa dada.
Hapa upo nyumbani kabisa.
Asante sana.
Sawa?
Asante sana dada.
Ehe, kunywa chai na poa basi.
Sawa.
Pole sana kwa matatizo Devi.
Asante.
Sawa? Basi ukimaliza uje ndani uoge. Sawa?
Sawa.
Aya, niko ndani.
Dada yangu asante sana. Yaani una moyo wa kipekee. Mungu akubariki sana dada.
Usijali Devi. Sawa? Usijali, sisi sote ni binadamu na matatizo humkuta kila mtu. Kwa hiyo kuwa tu free. Sawa?
Sawa.
Hebu niambie, umekutwa na nini wewe? Mbona sikuelewi, ni kama umechanganyikiwa, ni mtu ambaye hujielewi. Nini shida Devi?
Yaani dada yangu ni story ndefu ila nikuhadisie kwa ufupi tu.
Ndio.
Mimi nilipataga hela za mirathi, tukagawana na dada zangu. Baada ya kupata ile hela nikawa nafikiria nifanye biashara gani. Nikakutana na rafiki yangu ambaye niko naye toka utotoni. Ile yeye ana biashara zake za bodaboda. Kwa hiyo akanambia yeye kuna biashara ambayo anaifuatilia mambo ya migodi. Tuliongea muda mrefu sana, akanielezea inakuwaje, akanionyesha watu ambao wamefanikiwa. Basi na mimi nikaingia na tamaa ya kuweza kufanya ile biashara. Tukasafiri tukaenda hadi Mbeya, tumefika Mbeya tukakutana na hao watu wanaodili na hizo mambo.
Ndio. Ah, Devi. Usilie. Devi. Devi. Wewe ni mtoto wa kiume, sawa? Upasi kulia. Umenielewa Devi?
Dadangu binadamu,
Wewe ni mtoto wa kiume. Hebu nielezee ilikuwaje? Baada hapo ilikuwaje? Kwa hiyo
yaani hela zote amechukua,
usilie Devi.
Basi, basi.
Hadi kurudi huko amenichangia mimi, huwezi amini, yani ananichangia kama yatima.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu rafiki yako ndo amepanga dili na hao marafiki zake wakutapeli wewe, si ndio?
Ndio.
Lakini Devi, ulitoaje hela zote hivi kiurahisi hivyo? Eh?
Yaani binadamu unaweza ukamwamini mtu kumbe.
Hata hivyo ni mwanaume, vumilia. Sawa? Ila pole sana, nakuonea huruma.
Sawa. Asante sana dadangu.
Sawa?
Asante.
Kunywa basi chai sipoe.
Yaani nashukuru sana ulivyonipokea dadangu. Yaani una moyo wa pekee.
Hakuna shida. Yaani wewe kuwa free hapo kama nyumbani. Ukimaliza uingie ndani ukaoge. Hakuna shida.
Sawa dada, asante. Mungu akubariki sana dadangu.
Usijali Devi. Sisi ni binadamu, hata mimi popote pale naweza kupata matatizo. Akatokea mtu yoyote ambaye simjui wala sio ndugu yangu akanisaidia. Kwa hiyo mimi kukusaidia wewe usoni labda kuna tatizo, wala hakuna tatizo. Mimi ni binadamu kama wewe, na binadamu sisi sote ni ndugu. Sawa Devi? Wewe usijali.
Sawa dada.
Hapa upo nyumbani kabisa.
Asante sana.
Sawa?
Asante sana dada.
Ehe, kunywa chai na poa basi. Pole sana kwa matatizo Devi.
Asante.
Sawa? Basi ukimaliza uje ndani uoge. Sawa?
Sawa.
Basi ndio ikawa hivyo. Mwisho wa siku tukamalizana. Wale wakarudi nyumbani kwao na mimi nikarudi nyumbani kwangu. Ndio ikawa hivyo. Ila mwenzangu yani ilikuwa patashika Mungu chanika. Palikuwa hapatoshi shoga yangu. Yaani mimi hapa nilipo yani sina hata raha. Natamani nikimbie nyumba shoga yangu. Basi pia namshukuru Mungu. Wamelipa pale pale. Ndio hivyo.
Dada.
Mdogo wangu. Ah, karibu. Wewe na ushaanza kudeka, muone kwanza. Niambie.
Dada na siri nzuri.
Nilijua tu. Beba. Mimi natumia kiswaswadu na wasiwasi gani?
Nitatamba nayo hii. Mtaa mzima atanijua. Tanjua mimi chakula kula. Mpi ndani.
Yaani ukijaga hapa tu njaa. Jiko liko ndani, kaingie, ukapike ule. Mimi sina ratiba ya kula leo.
Dada.
Nakula kwa barabarani.
Ah, tunaondoka wote huko unakwenda kule.
Uende na nani? Una wazimu. Nipige mimi simu yangu.
Dada, sio tabia nzuri ujue.
Wewe tena. Mama kupenda mteremko. Ehe, afu nimekumbuka kitu. Hivi kesi yako na shemeji ile iliishiaje? Ile ya shemeji.
Yaani unavyoona mpaka leo mtuhumiwa hajapatikana. Kwa kuwa ni swala la kiserikali, mimi nimewachia wao. Kwa chochote kitakachokuwa wao watanijulisha. Na isitoshe hapa juzi mimi nimetoka huko. Kwa hiyo mimi nimefanya majukumu yangu kama ambavyo inatakikana, nao watafanya kwa sehemu yao. Wakimaliza watatuambia.
Hata kama mwezi wa pili unaenda wa tatu huu, mtuhumiwa hajapatikana.
Mimi mwenyewe
Haya. Tuombe Mungu. Kwa kuwa serikali yetu na mkono mrefu, Mungu akijalia inshallah atakamata.
sasa hivi nishashukuru Mungu na nishazoea.
Pole mdogo wangu. Mimi naamini mtuhumiwa lazima akamatwe.
Takamatwa.
Aende aendapo, akimbia akimbia, ajifiche ajifichapo, popote alipo. Mimi naamini serikali yetu na mkono mrefu, atakamatwa tu, hata kama akiwa chini ya andaki. Ipo siku yake moja akitoka na shikwa. Yaani mimi nikikumbuka shemeji yangu, yaani roho inaniuma sana. Yaani moyo wangu unavuja damu.
Dada.
Ndio hivyo tena.
Devi, unatoka? Eh? Vipi? Mbona mnaangaliana hivyo? Mnajuana? Wewe. Mbona nitisha? Mnajuana? Devi. Devi. Mnafahamiana? Mbona mnijibu sasa? Mna nini nyinyi? Wewe Devi. Nauliza mnafahamiana, mbona mnijibu?
Jamani. Wewe
Mnaumizana. David, hebu mwachie. Mwachie David, huyu ni mdogo wangu. Simkunje hivi. Hebu subiri. Hebu mwachie, mtaumizana. Mna nini nyinyi?
Devi, nini sasa? Mbona mnapigia nyumbani kwangu? Eh? Huyu ni mdogo wangu, unamkunja vipi?
Devi. Devi.
Punguza jazba.
Dada. Devi ndo muhusika.
Muhusika? Muhusika wa nini?
Devi ndo muuaji.
Devi. We Devi. Devi. Devi ni wewe? Eh? Wewe ndio umemwosha shemeji yangu. Devi.
Dada, imekuwaje Devi amefika kwako?
Devi. Wewe ndio mhusika. Wewe kumbe ndio mhusika. Devi. Mungu wangu. Majirani! Majirani! Mna wanauana.